So wiki hii industry ya Bongo Flava imepokea habari kubwa sana ya Diamond Platnumz kusubmit wimbo wake Komasava kwenye tuzo za Grammy kupitia vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kikiwa ni Best Music Video na kipengele cha pili ni Best Music Performance. So hivi ni vipengele ambavyo Diamond Platnumz ameomba kuwa nominated kupitia wimbo wake wa Komasava. Kama ilivyo utaratibu wa Grammy, wasanii wote wanaotaka kushiriki katika hizi tuzo wanasubmit kazi zao na vipengele ambavyo wanaomba kuwa nominated, na baada ya hapo Grammy Academy inakaa na kufanya maamuzi, it's either kupitisha ama kukataa maombi haya. So kama Diamond maombi yake yatapitishwa, basi atakuwa ni msanii wa kwanza kutokea Tanzania kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. Unajua hapa haijalishi ameshinda ama hatashinda, lakini tu kuwa nominated itakuwa ni historia imeandikwa kwa mara ya kwanza msanii kutoka Tanzania anakuwa nominated kwa wimbo wake mwenyewe kwenye tuzo za Grammy. So tuko hapa kuzungumza kuhusiana na hilo. Mimi naitwa Chris Favors, hii hapa ni Recap, niko na Esco Donald pamoja na Jacob Giant Man. So inakuwaje wazee?
Medekizedeki malizia.
We good.
Malizie Medekizedeki.
Medek Zedek. Hilo jina ni refu
Yeah.
Say Medek Zedek.
sana. Medek Zedek.
Ile kia kati unaiminya.
No, Medekizedeki bwana.
Mambo vipi? Mko vizuri?
Shwari.
Salama.
Tuko sawa?
Yeah,
Yeah.
So imekuwa ni wiki fulani hivi leo Jumaa mosi tunaongea haya.
always.
Yep.
Imekuwa ni wiki ambayo imeambatana na matukio mengi, lakini kubwa ndo hili la Diamond Platnumz kuweza kufanya submission ama kusubmit wimbo wake Komasava kwenye vipengele viwili kupitia tuzo za Grammy.
Yeah.
Tutakuja kuzungumza hayo baadaye, lakini tupige story kidogo sana kwa dakika chache kuhusiana na kilevi cha tequila aina ya Don Julio. Nadhani jana nilikuwa nasema Don Julio, ila nikawa naingia mtandaoni wengi wanasema no, haitamkwi Don Julio, inatamkwa Don Julio.
Don Julio.
Don Julio.
Yeah.
Sema mimi nahisi hata tukiacha hivyo hivyo kwa Tanzania sio mbaya.
Ina make sense.
Si kwa Kiswahili zaidi na noga.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu ni lafudhi, hata Julio yenyewe ni kwa
Julio.
Ke Mexican.
Mexico. Yeah, wa Mexico ndo wanatamka hivyo. Kwa hiyo
Alafu unaangalia sana movie za Mexico.
mimi napenda watu wa Mexico.
Mexico eh? Hivi ni Mexico, Mexico au Mexico?
Mexico, Mexico, Mexico.
Unajua watu pia inabidi wafahamu hii tequila ndiko huko ambako inatokea. Yaani inazalishwa huko.
Yeah.
And Don Julio ama Don Julio ni kama alivyo majina ya brands kubwa za vinywaji na hata mavazi kama ambavyo tumezoea si Babel na zingine ambazo mtu ameanzisha kitu fulani and then anaamua kukibariki kwa kukipa jina, afu jina inakuwa ni tamu sana. Ukitamka Don Julio ama Don Julio huwezi jua kama hii ni jina la mtu, lakini ndiye jina la mtu ambaye alianzisha hicho kinywaji. Na kuitwa Don Julio ama Don Julio 1942 ni mwaka ambao ile 1942 ndio mwaka ambao alianza kuzalisha hicho kinywaji.
Yeah. Jamaa alianza kuzalisha.
So unaweza kuona namna ambavyo watu wanatumia akili tu. Una jina zuri and then unalitumia kwenye biashara, na hiki ndicho ambacho kinahusu mpaka na sisi wa Tanzania pia kuweza kupata hiki kinywaji hali na chenye taste ya ajabu.
Na mimi ni huyu jamaa ambaye ameanzisha hichi kinywaji, nimpongeze sana.
Okay.
Na najiuliza pengine Kilevi aliwezaje kwenye kipindi hicho mwaka 1972 ni mwaka ambao dunia ilikuwa inapitia vita ya pili ya dunia, kwa sababu ilianza mwaka 1939 mpaka mwaka 1945.
Kilevi.
Kwa hiyo hiyo 42 ni kipindi ambacho dunia ilikuwa inapitia katika msoto wa vita ya pili ya dunia.
Yeah.
Yeah.
Na ukiangalia historia za watu wengi ambao wame introduce hivi vinywaji ni kipindi cha vita vita, yani
Yeah. Miaka ya nyuma sana,
Yani mbali na
kuna
yes.
matatizo yote, watu walikuwa hawasahau kupati pia.
uhusiano gani yani yeah, yani kwamba kuna tunapitia katika msoto wa vita, lakini lazima watu wafanyeje?
Kuna burudani inabidi ziendelee. Yeah.
Waburudike.
So jana tulizungumza kuhusiana na price ama bei ya kilevi hiki. Na nilikuwa napitia comments pia, watu wengi wanasema wow, ni bei ambayo imechangamka, au sio?
Yeah, sure.
$2,000 ambayo ukileta kwenye hela ya Tanzania ni milioni 5.6, milioni 5 na laki sita.
Milioni 5.
Na tukaelezea vitu vingi, sababu za kwa nini pengine tequila ya Don Julio 1942 inauzwa hiyo gharama.
Yeah.
Tukaeleza kuhusiana na ubora, namna ambavyo inaandaliwa na vitu vingine. So leo tuko hapa kuzungumza pia kuhusiana na tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika weekend hii siku ya Jumapili pale 1945 1245
Pale ni 1245.
1240, yeah, 1240, usichanganye hizo namba.
1245.
12, I say 1942 imenikaa sana.
Huwa nakumbuka hiyo mwaka miaka.
Don Julio ni kama ishaanza
Yeah.
Hiyo ni miaka
kunimeza.
Hivi na ulisema hapo mwanzo tulipokuwa tunazungumza off camera, ulisema 1942 ina maana gani?
49 hiyo.
Okay, 1942 kwa wale watu ambao wana fanya mambo ya spiritual na nini, wanaamini ni it's a angel number, unaelewa?
Okay.
Kama una matatizo na nini, namba ambayo watu wamekuwa wanaitumia maybe kuwish mambo mazuri yatokee. Kumbuka Meek Mill kipindi anatoka jela baada ya Tolewa aliachia track inaitwa 1942.
Okay.
Ukisikiliza lyrics pia it's like the same thing na hii ambayo inasema kwamba ukienda pia Google atakwambia 1942 imekuwa na tafsiri hiyo kama it's a angel number, unaelewa?
Yeah, so tunabadili number. So 14, I mean 1942 to 40, 12
12 12 45
12, 42,
42 4, 4,
42 45,
45.
45, yeah.
yeah, hazienda mbali sana.
Ni mule mule, sio mbali sana. Yeah.
Yeah, namba zimezunguka zunguka. So
Yeah.
Lakini hiyo ni venue, ambayo
yeah, ambako uzinduzi utafanyika kesho siku ya Jumapili. Don Julio itazinduliwa rasmi kwa mara ya kwanza, itakuwa inapatikana Tanzania na uzinduzi unafanyika pale Club 1245 Masaki.
Yeah.
Make sure una pull up kuona tukio kubwa kabisa, and bila kusahau jambo kubwa ambalo wawakilishi wa Don Julio wamelifanya hapa Tanzania ni kumdondosha Omarion
Yeah.
Marion
kutoka Marekani. Unafahamu ameshafanya wimbo na Diamond Platnumz unaitwa African Beauty, miaka mingi kidogo imepita.
African Beauty. Yeah.
So atakuwepo siku ya kesho Jumapili kwa ajili ya kusindikiza ama kufanya performance pia kupitia uzinduzi huu wa tequila ya Don Julio, au sio?
ndio lead artist huyo. Yeah.
Yeah, na wamesema kwamba itakuwa ni miongoni mwa tukio kubwa sana. Lazima pale red carpet pale watu wapite, wapige picha, kuwe na interviews kuzungumzia kinywaji na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hivi ni kinywaji kilevi.
Kilevi.
Lakini si unakunywa?
Lakini si ni kinywaji, lakini ili kutia ladha
Kinywaji, lakini ili ueleweke zaidi sema
Nieleweke.
ya ama yeah man.
kilevi. Kinywaji hata maji ni kinywaji.
Kilevi luxury. Unajua kuna kilevi, alafu kuna kilevi luxury.
Luxury brand, yeah.
Jana nikawa napita anasema kuna mtu mwingine anasema kuna hizi pombe zingine za kienyeji ukinywa unalewa hapo hapo. Lakini tequila kama Don Julio ambayo inauzwa milioni 5 laki 6 ukinywa unalewa wiki ijayo. Anyway, lakini ndo fact iliyopo kwamba hii ni tequila ambayo huwezi ukanywa leo afu unatoka umechanganyikiwa.
Yeah.
Haiwezekani mtu anayekunywa tequila kama hii ya Don Julio ukamwona anapepesuka mtaani. It's not possible, au sio?
Yeah, hata akiongea ana smell vizuri.
Hata kama inakulewesha harufu pia unaelewa. Tofauti na mtu ambaye amekunywa pengine kilevi cha aina nyingine, au sio?
Yeah, so kwa siku ya kesho Jumapili, watu wakae mkao wa kula kwa ajili ya kuenjoy.
That's right.
Unajua ni show ya hadhi. Kinywaji ni heavy, yani kinywaji hali, kinywaji cha kuvutia, si ndio? Alafu performance pia, wasanii ambao wameweza kuletwa hapo inaonyesha namna gani ni kitu fulani ambacho kina thamani kubwa sana. So watu ambao wata pull up wanaenda kupata experience moja hivi ya hatari.
Yeah.
Kwa hiyo experience ladha ya kinywaji, lakini pia kwa experience mziki mzuri wa msanii ambaye ana sustainment kubwa sana kwenye game la kimuziki kutokea state kwa muda mrefu worldwide, DJs ambao tayari wamekuwa selected, lakini pia playlist na mambo yote.
Yeah. That's right.
Unajua mimi katika vitu ambavyo waga na enjoy ni ile kupata muda wa ile platinum moment ya kucruise sehemu kama hizi, alafu tumekusha ku experience kwa mwaka mzima matamasha mbalimbali ambayo maybe ni wasanii wa ndani na kadhalika, lakini kuna treatment ambayo inakuwa different pale ambapo unaambiwa kuna watu fulani wana organize project ambayo ni ya kipekee kuanzia, I mean, red carpet, sijui set, wasanii, DJs, everything.
Setup so poa.
Yani ni kitu ambacho unakuwa utamani kukikosa hata kidogo.
Yeah.
So Don Julio, tunashukuru kwa hii kitu yo.
Yeah.
Yeah.
So kesho make sure na pull up siku ya Jumapili kuanzia saa 4 kamili usiku pale 1245 Masaki, uje tupige picha tuitest tequila ya Don Julio 1945 kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, ikiwa ni kitu kilevi expensive. Imagine unaweka ile boto mezani, thamani yake ni milioni 5.6, bodaboda kama mbili hivi, alafu unazinywa unaenda kuzi flash, umeangusha.
Sasa bahati mbaya umepita mzee, bahati mbaya sasa mwenzangu na mimi umepita umeigusa, umeangusha, imevunjika.
Sasa wanaonunua hivyo hawana stress ya hela ndogo ndogo baba.
Hiyo tunasema we go M for M. Unajua nilikuwa na kipindi M for M, Ben for Ben zimetoka, nilikuwa najiuliza hizi ni nini?
Yeah.
And Ben for Ben tunazungumzia hizi dola 1,000 moja na nini, lakini tukisema we go M for M, we are talking about millions, man.
Yeah, alafu maeneo kama hayo kuna watu wastaarabu.
Hiki ni kinywaji,
Yaani hata mtu akimwaga hiyo basi ujue naye yuko vizuri, kulipa sio issue. Au
hiki ni
Yeah.
sio?
kinywaji cha dola, kinalipwa kwa dola, man. Dola 2,000 kaka.
Sema huwezi amini watu watanunua sana.
Sana sana, yeah. Watu wana hela.
Yeah, watu watanunua sana.
Yaani ukisema una hela ni wewe, lakini watu wana hela. So back to the mada ya leo ama topic ya leo kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya wiki hii, kuweka wazi taarifa ya kusubmit wimbo wake Komasava kwenye vipengele viwili, Best Music Video lakini pia Best Music Performance. Ni story kubwa sana na tunasema kwamba kama atafanikiwa jamaa kukubaliwa na wakamnominate kwenye tuzo za Grammy, itakuwa ni historia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kwa maana ya msanii wa kwanza kutokea Tanzania kuwa nominated kwenye tuzo ambazo mpaka leo kuna wasanii Marekani ambao unawafahamu ni wakubwa, zimebakia kuwa ndoto.
Hawana. Hawana.
Yes.
Yeah.
Kabla ya kwenda mbali sana, Simba amesubmit. Hivi isha kutokea Before.
Yeye kufanya hivyo. Sina mwaka, anyway, sikumbuki vizuri, lakini unajua
Nahisi mwaka uliopita kufanya hivyo, eh? Msimu uliopita. Kwa sababu msimu uliopita naona kuna wasanii wengi sana wa Afrika Mashariki walifanya hizi nani.
yeah.
Sitaki kuamini kama kufanya hivyo kwenye kumbukumbu zangu.
Yes, lakini unajua shida ni kwamba elimu ya mambo ilikuja kwa kuchelewa sana.
Kwa kuchelewa.
Watu walikuwa hawajui,
Yeah, watu walikuwa
Yes,
walifikiri
hawajui kama
yeah.
pengine Grammy wana nominate tu wenyewe,
wanafanya submissions, yeah.
Yeah.
umeelewa? So sasa hivi naona exposure imekuwa ni kubwa, watu wanapambana na nini.
Imekuwa kubwa. Yeah.
Lakini tuangalie mwaka huu ambao Diamond ameweza kusubmit 2024 2025, si ndio? Ni mwaka ambao kidogo sioni kama kuna wale majianti wenzake wa Afrika hawajanyosha sana, kwa maana nataja kina Burna Boy, Davido,
Yeah.
And Wizkid.
Wizkid. Umeona kama walikuwa wamesinzia kidogo, hata kama wamepiga kazi, lakini sio kama ambavyo Diamond Platnumz amefanya.
Yeah.
So naona kama ni advantage kwake pia, ama sijui mnaionaje?
Hata upande wa Rema. Unajua Rema tulikuwa tunamzungumzia kwenye single ya nini ile? Calm Down ambayo ina zaidi ya miaka 2 iliyopita, na kwa mwaka jana kwenye nominations zilipokuja kutoka hii kazi ya kuiweka kwa sababu tayari ilikuwa imekwisha kupita muda wake.
Yeah. Okay.
So alikuja akaachia EP na kazi zingine ambazo zimetoka hapo mbeleni hazijafanya vizuri sana. So kwa upande wangu naweza nikasema Komasava kuwa yani jamaa kuamua kuisubmit for the Grammy consideration kwa Recording Academy kwa msimu huu inastahili pakubwa sana. Yani Diamond Platnumz kama asingefanya kitu sijui kama kwa wakati gani ingeweza kufanya, kwa sababu naweza kusema kwamba ana imani hiyo, yani mpaka kuamua like kuonesha, oi, mimi nimeweza kufanya hii consideration, like kusubmit kwa ajili ya consideration inastahili pakubwa, kutokana na kwamba tayari tumekwisha kuona mapokezi yake worldwide, namna ambavyo amekwisha kufanya vizuri mapokezi yake.
Ni wakati sahihi yani. Yeah.
And kubwa zaidi ambalo unapaswa kufahamu ni kuwa kipindi ambacho Grammy ama Recording Academy walipoanza kulitazamia soko la Afrika upande wa muziki kwenye hizi categories, kulikuwa kuna categories mbili pekee ambazo walikuwa wanazitazamia. Hii ni Global Music Award upande wa album, si ndio? Alafu pia Best Music African Music Performance. Hizi ndizo categories ambazo walikuwa wanatazamia muziki wa Afrika upande wa single, lakini pia upande wa album. Kuna wasanii ambao tayari kwa Afrika wamesha kutoka kwenye hizi level. Kwa mfano nilikuwa naangalia kama mtu kama Asake. Asake yupo kwenye categories kama tano ambazo amesubmit kupitia album yake. Like ameenda kwenye Record of the Year mpaka Album of the Year ambazo ni categories za magiant wakubwa kwa Marekani na Uingereza. Lakini sisi kwa Afrika ambao bado tuna nani, tupo hapo kwenye Global Music, African Music Album, lakini pia tu hiyo nini Best African Music Performance. And upande wa Diamond Platnumz ambacho amekiangalia yeye, selection yake naweza nikasema ni nzuri sana kwenye upande huu. Ameangalia kwenye Best Music Video, sehemu ambayo sijaona msanii wote kwa Afrika kwa sasa hivi kwenye hiyo category ameweza kusubmit.
Ametoa chupa kali.
Yeah, kwanza ukiachana kutoa chupa kali, submission.
Okay.
Wimbo husika kwa kile ambacho alikuwa anakiimba, si masuala kwa masafa kusalimiana. Ukiangalia zile video scenes, namna kaonesha sio China, sio Korea, sio kaonesha Wahindi na namna ambavyo wanasalimiana nini. Iko tu culture worldwide kwa mataifa mbalimbali, si ndio? And yeye kaamua kuselect kwenye best music video sehemu ambayo haina competition kwa wasanii wa Afrika, lakini karudi kwenye ile category ambayo pia ina ushindani na wasanii wa Afrika moja kwa moja, ukiwazungumzia hao ambao tayari nimeona Burna Boy ame submit kazi yake haya ambayo imetoka hivi karibuni na haijafanya vizuri. Lakini wasanii kama Wizkid and Davido, hawa ni wasanii ambao tangu Timeless album ya Davido itoke hajawa na wakati mzuri kwenye kazi hivi karibuni. So Davido anaingia kwenye submission ama kwenye Grammy consideration kwa sasa hivi kupitia single ya Angelique Kidjo. Kuna single ya Angelique Kidjo imetoka na kama siku 10 zilizopita. Tunamfahamu Angelique Kidjo, shughuli zake, ameharibu sherehe za mastaa wengi sana tangu awe nominated kwenye tuzo za Grammy.
Yule bwana, yule bi mkubwa yule bwana.
Yeah, so now ameingia Davido ameingia kwa
Au ndio wale wale wale.
Mimi bwana ukijua sijaelewa anampaga tu. Anyway, ndo anampa. Labda kwa sababu ni Mfaransa, so you never know man.
Yeah, so Angelique Kidjo amemwingiza Davido kwa upande huo. Kwa Wizkid ameingia kupitia moja ya single ya Asake ambayo inapatikana kwenye hii album yake ya Lungu Boy.
Yeah.
So unaweza kuona like sijaona hii nguvu ya wasanii ambao wanavyoweza kumtikisa maybe Diamond mpaka asiwe na nafasi kubwa sana like kuingizwa kwenye category. Mimi hapo kwa sasa hivi sitozungumzia upande wa kwamba lazima ashinde, lakini ambacho nahitaji kukiona nomination.
Nomination.
Yani
Nomination.
Yeah.
like for now wamesubmit, then Recording Academy kukaa chini sasa na kuangalia ni kazi gani ambazo zinapaswa kuingia kwenye nomination, ndio kitu ambacho tunakihitaji, kwa sababu hii itakuwa ni hatua kubwa sana kwa muziki wa Afrika Mashariki, kwa msanii tukua considered like kupewa mamlaka, ndio ushindi wa mwanzo.
Yeah. Yeah.
Au mengine atakaofuata hapo
Ni kudra
Tunamwachia Mungu.
Yeah, ni kudra za Mwenyezi Mungu, yeah.
au sio? Yeah. So kubwa ni kwamba Komasava tayari imeshaweka record. Cha kwanza ilikuwa ndio wimbo wa kwanza kutokea Tanzania na msanii wa Tanzania kuingia kwenye Billboard charts za US.
Billboard.
Yes, African chart, yeah, ambayo inajumuisha muziki wa Afrika.
US. Africa.
Yeah.
Mziki wa Afrika. Lakini kama itafanikiwa kupata nomination, na Diamond tunasema ndio tulikuwa wa kwanza tena kutokea Tanzania kufanya kitu kama hicho. So nafikiri pia kama unavyosema ni wakati sahihi, na ukienda kwenye competition ya video, mbali na kwamba kipengele cha best video hakuna wengi walio submit, unaona kabisa video yake ukilinganisha na video nyingi ambazo zimetoka Afrika kwa mwaka 2024 na 25, huoni mpinzani kiukweli.
Yeah. I'm telling you.
So hata ukiangalia pia katika video ambazo zimetolewa na wasanii wa Afrika kwa mwaka 2024 25, huoni video ya kuibeat Komasava. Truth be told, kiukweli ni video kali sana.
Kiukweli hakuna.
Budget wise umeona jamaa ambavyo ameweka hela nyingi, hata kama hajasema in figures, lakini unaona vitu ambavyo vimeonekana mle ndani, investment ya hali ya juu sana.
Bilioni na bilioni.
Yeah, so mchezo. Kwa hiyo matunda ndo hayo, tunataka tuone kama itafanikiwa kuwa nominated kupitia tuzo za Grammy. Waingereza kuna msemo wao wanasema mara zote wakishiriki michuano ya Euro ama World Cup, wanasema it's coming home. So yeah, it's better come home.
Yeah, wana imani hiyo, yes.
Na nafikiri kwamba ni muda sahihi sana kwa Diamond Platnumz kutuwakilisha vizuri kama industry ya Bongo Flava East Africa kiujumla katika tuzo za Grammy.
Kwa hizo facts ambazo ndugu zangu mmezungumza, tukiziangalia kwa kina kabisa, kuna kila sababu ya kuwa nominated.
Yeah.
Kwa miaka miwili tumeona wasanii wakubwa kina Davido, BURNA BOY, Wizkid hawajafanya vizuri sana kwenye muziki, lakini kama mnakumbuka siku ambayo alikuwa yuko Ufaransa, Diamond alikuwa anaongea na simu, sikumbuki na nani, akasema kwamba umeingia katika mfumo, umeona eh?
Yeah.
Yeah.
Na sasa hivi tutawaonyesha. Yeye mwenyewe tu baada ya kuachia Komasava kuona inatembea, yuko na Jason, kila kona inafanya vizuri. Chris Brown amecheza ile ngoma yake ikampa moyo kabisa.
Yeah.
Ni ngoma ambayo hakuna sababu ya pengine hii ngoma kuacha kufanikiwa kuwa nominated. Ina kila sababu ya kupata nafasi hiyo. Na kingine bwana, tumpongeze Diamond kwa sababu mfano mzuri tuangalie kwenye kile tuzo za MTV EMA, kwenye kipengele cha Best African Act.
Sure. Yeah.
Yaani pale yeye ndo legend
Sure, kabisa.
peke yake, lakini wale
Yeah.
Yeye ni kaka yao, yuko na wadogo zake.
kaka yao, yani sio kina Asake, sio Tyler, wote wale wadogo zake, lakini jamaa yuko pale.
Tyler, sio Asake nini kabisa.
So hii ni ishara kwamba yani ni ishara kubwa kabisa kwamba mafanikio kwenye muziki wetu kupitia yeye yanakuja. Hakuna cha kuzuia yeye kuwa nominated wazee.
Yeah, so nafikiri jambo kubwa ndio hilo. Tuombe mambo yaende vizuri, Grammy Academy waridhie, wafanye hiyo, wa consider kwamba vipengele ambavyo Diamond Platnumz ameviomba anastahili kuwa nominated na wampe hiyo nomination.
Yeah.
Wakimpa tumewin kwa mara ya kwanza.
Yeah, so nilikuwa nataka nikutajie amini baadhi ya wasanii wa Afrika ambao kidogo wana nafasi ya ambao wamekwisha kusubmit pia.
Lakini wana kusema okay.
Angel Kidjo na Davido amemwingiza ma Davido kupitia single inaitwa Joy. Ameshafanya submission, sawa.
Huyo ndo tatizo huyo dada.
Asake, yeah, Asake amefanya consideration ya kazi tatu, yani
Huyo mama tatizo kubwa sana.
Pandikizwa huyo.
submission. Submission ambazo ni Best African Music Performance, Album of the Year, Best Global Music Album, Best Immersive Audio Album na Record of the Year. Hapa categories ambazo zinahusisha kwa Africa ni Best African Music Performance na hii Best Global Music Album ambayo ana album na kazi ambayo yupo na ile Travis Active. BURNA BOY ambaye alitoa single ya Haya hivi karibuni amefanya submission kupitia song kwenye categories kadhaa: Song of the Year, Record of the Year, Best African Music Performance. Categories tatu. Hapa kidogo Asake na BURNA BOY ukiwataja kwenye categories ambazo pia wanaingia na Diamond ambayo ameifanyia ka submission ni Best African Music Performance.
Yeah.
Lakini Best Music Video yupo mwenyewe.
Music video yuko mwenyewe.
Hatujajua kwa wasanii wengine kama kina Tyler na Iris Tambo pia na kazi ambazo waliziachia kwa kipindi hiki na tunasubiri kuona kwa upande wao. Lakini Diamond Platnumz this time I think man ana nafasi kubwa.
So far kuna dalili nzuri ya pengine kipengele cha best video akawa nominated.
Yeah, hata ukiachana na yote Best African Music Performance, mimi
Yeah.
Ndo nataka niulize hapo kwamba hapo kwenye performance
naipa nafasi kubwa sana. Yeah.
tunaangalia kile ambacho kimefanyika kwenye video, si ndio?
Wimbo wenyewe umeperform vizuri, umeperform vipi?
Wimbo, yani wimbo namna ambavyo umefanya vizuri.
Vizuri,
In terms of numbers
Yeah,
numbers.
kwenye digital
everything, yeah.
Da, hapo
platforms, media na mambo mengine, au sio?
So na kitu kingine hapo hapo ni kwamba wao wana consider vitu vingi sasa, like unachukua siku na body na member sio na nini, kuna vitu vingine na kama ujuavyo hao Recording Academy waga hawaangalii, hawazingatii sana numbers na nini na nini.
nafasi ni kubwa.
Sometimes waga wana select to like this time tumpe huyu na huyu, lakini mimi ambacho kwa sasa hivi nakitazamia zaidi ni jamaa tu kuweza kuingia kwenye yeah, kwenye category.
Kuwa nominated. Huyo kija tufanyaje?
Kijo.
Kija tulia, staff mziki atuachie kidogo, aache vijana
Bi mkubwa. Eh?
Oh, maza ache vijana
waendelee.
Sasa
bwana.
Yeah.
mwimbaji huyo.
Yeah.
So mambo yako hivyo, na kama akifanikiwa kuwa nominated, sisi tunahesabu ni ushindi. We don't give a F kama atashinda ama vipi, lakini kupata nomination tu la kwanza, hiyo ni ushindi mkubwa sana kwa game yetu ya Bongo Flava kuwa recognized na kuonekana kupitia tuzo za Grammy.
I'm telling you. Yeah, kabisa kabisa. We need this, we need this, man.
So we wish you all the best, Diamond Platnumz.
Yeah.
Ilikuwa ni recap. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob Jan Man. See you guys next time.